Ambayo ni mahususi kwa ajili ya kufanya makadirio ya dawa Tanzania inaongozwa na mtu wa manunuzi tu, sifa kubwa ni mwanajeshi. Mimi naomba serikali mniambie, hivi dawa zimegeuka kuwa bunduki au risasi? Ni kitu gani ambacho kinafanya wataalamu waachwe pembeni alafu waende kuchukua mtu wa kawaida? Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Na leo tunatarajia matokeo makubwa kutoka MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Sisi wote kwa imani zetu, kila mmoja anaomba afike peponi pale Mwenyezi Mungu atakayemchukua, lakini lazima ufe kwanza. Na leo tukitaka MSD ifanikiwe, lazima tuhakikishe tunabadilisha, tunarudi kwenye sera ya afya ambayo ilisema inahitaji utaalamu na umakini mkubwa, wataalamu wakabidhiwe ile taasisi iweze kuendeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti na hapo tutakuja tunaona billions of money zinapelekwa MSD zinazama. Leo nikisimama hapa mwenyekiti, nikirudi miaka mitatu nyuma, MSD dawa zilizo expire ni bilioni 26. Kwa sababu gani? Hakuna mtaalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie mimi bahati nzuri ni mfamasia. Dawa zinatengenezwa katika magrupu. Nikikwambia grupu la cephalosporins kuna dawa kama 100. Leo ukiniletea dawa ya cephalexin na cefuroxime zote ni cephalosporin, lakini kama sina moja kwenye store nitakwambia hii cephalexin itakufaa. Lakini wenzetu kwa sababu hakuna wataalamu, akiambiwa dawa A kama haipo ni out of stock, wanarudi nyumbani kule dawa iliyopo nyingine ina expire. Leo tunapoteza bilioni 26 ambayo ni sawa na zahanati tunazopeleka elfu hamsini, milioni 50, 522. Lakini vituo vya afya vya milioni 500 ni vituo 52. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunaangalia miaka mitatu, miaka mitano ijayo, miaka 10 ijayo ni nini? Mheshimiwa Rais ameliona hili. Katika wakati anapokea taarifa ya CAG amesema MSD inatakiwa ifanyie overall maboresho makubwa, na maboresho makubwa tumsaidie kumshauri kwamba kilichotokea na kinachosababisha MSD isifanikiwe ni kwa sababu wameacha utaalamu, wamepelekwa watu kwa interest ambazo hazijulikani. Ninaomba serikali kabidhi taasisi hii kwa wataalamu ili wataalamu waweze kufanya kazi ya kitaalamu na matokeo makubwa yaweze kuonekana.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Lakini kila siku wananchi wataendelea kuonekana dawa hazipo na dawa zina expire kwa sababu
Mwenyekiti, taarifa.
Hakuna mbunge atakayesimama kuzungumza kabla hajaruhusiwa.
hakuna.
Endelea Florent, Mheshimiwa Florent.
Taarifa mwenyekiti.
Niendelee kushukuru kwa kulinda muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikia uchungu sana.
Mwenyekiti, taarifa.
Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuonyeshe taasisi ambazo zinafanya vizuri kwa sababu ya kusimamiwa na utaalamu wake.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Haya, taarifa Mheshimiwa Tabasamu.
Hawezi kusema ni mtu wa kawaida. Yule mwanajeshi aliyeko pale ni daktari bingwa. Na aombe radhi. Namwomba mheshimiwa mbunge aombe radhi katika jambo hilo. Hansard iwe sawa.
Mheshimiwa Kyombo, tunapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namheshimu sana kakangu Tabasamu. Taaluma ninayoongelea, naongelea pharmacist. Nikienda kwenye mifumo ya ufamasia nitakwambia pharmacokinetics ya dawa, nitakwambia procurement and management supply chain, na heshimu taaluma nyingine zote.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naenda huko kuhitimisha.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi ninaposema vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema mtu ambaye amespecialize kwenye dawa, sio kwenye matibabu. Daktari ana specialty yake.
Mwenyekiti, taarifa.
Ndicho kitu ninachomaanisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tushauri vizuri serikali. Tusilete ushabiki hii tuweze kwenda vizuri, Mheshimiwa Rais wetu aweze kupumzika kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya miradi. Kwamba pale tuweke watu ambao wanaweza wakakaa na dawa, wakasimamia dawa,
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
wakatunza dawa, wakasambaza dawa na zikafika kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikupe mifano mizuri ya taasisi ambazo zinasimamiwa na taaluma za pharmacy ambazo zimefanya vizuri.
Mwenyekiti, taarifa.
Tunayo TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, inafanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi na inatoa gawio hata kwa serikali.
Spika kaniambia taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Masaburi.
Mheshimiwa mwenyekiti, naomba mheshimiwa mbunge anaongea kwanza afute ile kauli ya kusema yule sio mtaalamu, ni mtu wa manunuzi.
Hiyo ni taarifa eh?
utaalamu.
Au ni kufuta kauli? Kanuni namba ngapi?
Mheshimiwa mwenyekiti afute kauli ili Hansard za bunge zikae vizuri.
Kanuni namba ngapi? Unasimama kwa kanuni namba ngapi Mheshimiwa mbunge?
Hii ni taarifa.
Asante Mheshimiwa Kyombo, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisikiliza vizuri hoja yangu, Nimesema mtaalamu wa dawa, na nchi hii hakuna mtaalamu wa dawa. Sijasema medical doctor, nimesema mtaalamu wa dawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tujikite kwenye hoja ili kusaidia nchi hii, ili wananchi wetu waanze wawe wanapata dawa na shughuli zote ziweze kwenda kwa mujibu wa taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa. Taarifa wapi? Taarifa wapi? Aha, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Taarifa nyingi zimetolewa, lakini na mimi nitaka kuongeza sauti kwamba hatuwezi kusema mwanajeshi ni mtu wa kawaida. Pili, imeshaelezwa kwamba yeye pamoja na kwamba ni mwanajeshi, ni profession yake pia ni udaktari. Tatu, Chief Executive Officer wa taasisi yoyote sio lazima awe na taaluma ya fani hiyo. Anaweza kufanya kazi akiwa na taaluma nyingine yoyote, mradi ana wataalamu wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo naomba hiyo ieleweke kwamba si sahihi kabisa kumuita mwanajeshi wa ngazi ya jenerali kwamba ni mtu wa kawaida.
Taarifa ya Waziri wa Ulinzi ni taarifa. Unapokea taarifa? Amesema kupitia kifungu namba 77 taarifa.
Asante.
Unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijui ambapo sieleweki ni wapi. Na mheshimu sana waziri wangu mpendwa, lakini swala lililosema
Unapokea taarifa au haupokei?
naipokea.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachomaanisha nasema ni mtaalamu wa dawa na sijapinga kuwepo kwa brigedia pale. Nimesema 6% tu ya wataalamu walioko MSD ndio wataalamu wa dawa, lakini asilimia iliyobaki yote ni watu wasaidizi, ni wanasheria, ni wahasibu. Nikasema kanda 10, katika kanda 10 hakuna mtaalamu wa dawa kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndo mchango wangu. Kwa hiyo naishauri serikali iweze kuboresha taasisi yetu ya MSD, ifanye vizuri, iwatumie wataalamu ili wasomesha kwa bei kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Florent Kyombo.
Kuhusu taratibu.